Bwana Yesu apewe sifa. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku kubwa ambayo Bwana ametupa. Ni siku ya 39 ya mfungo wetu wa siku 40, na leo Bwana ametupa prayer point ambayo tutaenda kusimama nayo, ambayo tunaenda kusema na kumlilia Bwana kwamba atupe kuzaa sana. Ndio prayer point yetu ya leo, kwamba Bwana tupe kuzaa sana. Sasa nataka nionyeshe katika maandiko prayer point yetu ya leo vile ina nguvu katika ulimwengu wa roho. Manake yote tuliyoyaomba na yote tuliyoyamsihi Bwana mwaka huu, yote yatatimia kama tutakuwepo. Kama hatutakuwepo hayawezi kutimia. Na kuzaa ndio kunakofanya sisi tuwepo. Sasa nataka niende nikasome katika kile kitabu cha Yohana sura ya 15. Nitaanza kusoma ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 7, alafu baada hapo nitaendelea kusoma maandiko mengine kwa ajili ya kuiangalia prayer point ya leo. Maandiko yanasema, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa. Angalia hiyo point hapo, kwamba kumbe tawi linalozaa ndilo hulisafisha lizidi kuzaa, tawi lisilozaa linaondolewa. Kwa hiyo ili tuweze kuyaona mema yote ambayo tumeyaomba kwa siku zote hizi, lazima tuwe watu tunaozaa sana, ili tusiondolewe, tuzidi kuzaa sana. Kwa hiyo kigezo cha kuendelea kuwepo katika dunia hii ya walio hai na kuyala mema ya nchi ni kumzalia Bwana matunda, ni kuzaa sana. Kwamba ukiwa tasa katika ulimwengu wa roho, usimzalie Bwana matunda, unakatwa. Na hii huwa nawaambia watu wengi, unapoona ninakuambia kwamba kuna uhitaji fulani mlima wa maombi, unapoona nakuambia ninahitaji kiasi kadhaa kwa ajili ya kazi ya Bwana, kuna kitu tunakifanya, ile ni fursa kwako. Na mara zote Mungu huwa ananiambia ya kwamba hebu achilia hizi baraka. Sio kwamba sio muda wote nakuwa nashindwa, kwamba sina uwezo wa kukimbia mimi mwenyewe na huko na kutatua tatizo, hapana. Lakini Mungu huwa ananiambia ziachilie baraka hizi kwa watu ili waendelee kuzaa. Kwa hiyo unapoona nakwambia kuna kitu fulani, kuna kitu fulani, lengo lake kubwa ni wewe kukufanya uzidi kuzaa katika ufalme wa Mungu. Manake maandiko yanasema kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa. Kwa hiyo ninakupa fursa ya wewe kuzaa, ninakupa fursa ya wewe kumtumikia Mungu. Na ndio maana nakuta na kushirikisha kila baraka hata ya kitu kidogo, kwa ajili ya wewe upate fursa ya kuendelea kuzaa na uzidi kusafishwa, ili uzidi kuzaa sana na usiwe kwenye nafasi ya kukatwa. Maandiko yanasema hivi, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia, kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Kama vile tawi kama tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika ninyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu na ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Angalia, kukaa ndani ya Kristo Yesu. That's point, hiyo ni point number 1. Kwamba unapokuwa ndani ya Yesu Kristo uko kwenye nafasi ya kuzaa, position ya kuzaa. Hiyo ndio nafasi ya kwanza, kuwa ndani ya mzabibu. Ukitolewa ukiwa ndani ya mzabibu wewe huwezi ukazaa, lakini ukiwa ndani ya mzabibu, number 1. Lakini pia unaweza ukawa ndani ya mzabibu pia usizae, ukawa tasa, unakatwa. Ndio maana maandiko hapa mwanzo yanaelezea kwamba kila tawi ndani yangu lisilozaa. Kuna kukaa ndani ya mzabibu, point number 1. Namba 2, ukiwa hapo kwenye mzabibu, je, unazaa? Kama uko ndani ya mzabibu na hauzai, tawi hilo linakatwa, linatupwa na linakuwa halifai. Angalia, tusome katika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 3, Mathayo sura ya 3 na ule mstari wa 10. Maandiko yanasema nini? Maandiko yanasema hivi: Na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Kwa hiyo unaona hapa pia maandiko yanaeleza ya kwamba shoka limekwisha kukaa kwenye ule mti usiozaa, kwamba mwaka huu kati ya kitu kikubwa ambacho natakiwa kuconcentrate nacho ni kumzalia Bwana matunda, ni kumzalia Bwana matunda. Ukiona kuna jambo ambalo Mungu ameliweka ndani yako na jambo limepata msukumo na kibali ndani yako ya kufanya kazi ya Mungu, fanya kwa ajili yako mwenyewe. Usije ukawa unafanya kwa kusema hivi, wacha nifanye nimfurahishe mtu au wacha nifanye nimfurahishe Mungu tu. Hapana. Lakini ukiacha na kumfurahisha Mungu na kufurahisha ufalme, pia fanya kwa ajili ya uzima na uhai wako, uendelee kusafishwa ili uzidi kuzaa sana. Mzalie Bwana matunda kwa namna iwayo yote unayoweza kufanya. Kama unaweza kutoa fedha yako kwa kumzalia Bwana matunda, achilia fedha yako. Juzi nilikuwa ninawatumia watu mmoja baada ya mwingine, na leo ninatangaza kwa watu wote kwamba kuna utengenezaji wa sola katika mlima wa maombi kwenye ile hema kukutania. Bwana akawa amesema na mimi ya kwamba watu wahusike katika ujenzi wa sola hii, kwa sababu once taa zitakapowaka kwenye ile hema kukutania, kuna namna taa katika ulimwengu wa roho zitawaka ndani yako. Na Bwana akawa amesema na mimi kwa baadhi ya watu ambao niliwaambia moja kwa moja, lakini sasa ni wakati wa kila mmoja kuelewa ya kwamba ipo fursa ya kutumika kwa ajili ya kuwasha umeme wa sola katika hema kukutania. Hiyo fursa usiiache ipite. Once unaposikia tangazo hili, husika. Ukiweza kutoa kiasi chochote kwa ajili ya ujenzi wa ile sola, na kazi imeshaanza, kwa usije ukapitwa na hizi baraka, isije kamalizike ile kazi halafu ndani yake hakuna mbegu yake. Itakapowaka ukajikuta hakuna kinachokugusa ndani ya maisha yako. Ni fursa. Kwa hiyo mara baada ya ibada unaweza ukaamua kuachilia sadaka kwa ajili ya ujenzi wa ile sola. Ya ile sola ni karibia milioni 1 na 170,000 kama sikosei. Kwa vile ambavyo unahusika kwa namna iwayo yoyote, utakapoguswa unaachilia sadaka yako kwa ajili ya ujenzi wa ile sola. Sasa angalia, maandiko yanasema na shina limekwisha kuwekwa kwenye, na shoka limekwisha kuwekwa kwenye mashina ya miti. Basi kila mti usiozaa matunda mazuri hukatwa na kutupwa motoni. Angalia, unaweza ukamzalia Bwana matunda kupitia fedha yako. Unaweza ukamzalia Bwana matunda kwa we mwenyewe kwenda kuwafanya wale watu waliopotea kuja kwa Kristo. Unaweza ukamzalia Bwana matunda kwa we mwenyewe hata kuwakaribisha watu wa Anza Siku kuja kwenye ibada za Anza Siku na Bwana. Usije ukakaa hapa peke yako. Hebu watafute hata wengine ambao hawapo, watumie ile linki, waambie chukua hiyo linki, imradi tu asubuhi upate neno la uzima. Upate neno la uzima kila siku, ushibishwe neno la uzima. Kuna namna watu wanabarikiwa kupitia huduma hii, yamkini na wewe unabarikiwa. Hakikisha unaachilia huu ujumbe wa habari njema kwa watu kadha wa kadha, ili shoka lisiwekwe kwenye shina ambalo ni wewe. Hapana, lazima umzalie Bwana matunda, usafishwe na uzidi kuzaa sana. Angalia, nataka nisome katika kitabu cha Mathayo sura ya 7. Mathayo sura ile ya 7, tuone maandiko yanasema nini. Mathayo sura ya 7 mstari wa 19. Maandiko yanasema hivi: kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Angalia. Halafu anasema hivi, ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Kila mti usiozaa hutupwa, kila mti usiozaa tunda zuri hukatwa ukatupwa motoni. Ndiposa kwa matunda yao hutambulika. Angalia, hautambuliki kwa jina lako. Maandiko anasema unatambulika kwa matunda unayoyazaa kwenye ufalme wa Mungu. Angalia, nikukumbushe kitu kimoja. Jina lako zuri katika ufalme wa Mungu linatambulika kwa matunda unayoyazaa. Kwamba katika mwezi huu umefanya nini kwa ajili ya ufalme. Haijalishi wewe ni mfanyakazi, hapo hapo katika kazi yako, kwa namna iwayo yoyote, mzalie Bwana matunda. Mahali popote uliposimama, mzalie Bwana matunda. Mahali popote huu mwaka nakuhakikishia, Kama mtu mmoja atamzalia Bwana matunda, si mwaka wa kawaida, utatengeneza historia mpya ya maisha ya mtu. Angalia hapo hapo uliposimama, mzalie Bwana matunda. Kwenye biashara yako mzalie Bwana matunda. Angalia, ninaposema mzalie Bwana matunda ni zaidi ya fungu la kumi. Fungu la kumi ni maagizo, ni hela ya Mungu. Fungu la kumi ni kutii, ni utii wa maagizo ya Mungu. Ni jambo jema, lakini kumzalia Bwana matunda ni zaidi ya utoaji wa fungu la kumi. Ni hakikisha kunajihusisha na mambo mengine kadha wa kadha, kwamba ukishatoa ile 10% ya Mungu, ile 90% yako usiile yote, hakikisha ndani yake unamzalia Bwana matunda. Je, maisha yako yakoje? Muda wako ukoje? Masaa 24 pia unamzalia Bwana matunda vipi? Unapokutana na rafiki zako ambao hawamjui Mungu, unaachilia neno la uzima kwao. Ukiachilia neno la uzima, haijalishi amekubali ama amekataa, ameokoka ama hajaokoka, umeshamzalia Bwana matunda. Kwa hakikisha kila na kwa namna iwayo yoyote unamzalia Bwana matunda, iwe ni kwenye kumtumikia Mungu we mwenyewe, iwe ni kuwatuma watu waende wakatumike, iwe ni kwenye kusapoti huduma kwenda kutumika, iwe ni kwenye kufanya kazi ya ufalme, iwe ni kuwaelekeza watu mahali sahihi pa kuabudia, iwe ni mahali kuwaelekeza, kuwapa watu linki ya anza siku na Bwana, kwa namna iwayo yoyote ile unayosukumwa ndani yako, mzalie Bwana matunda. Nataka nisome katika kitabu cha Luka na maandiko kidogo leo, nimalizie kwenye kitabu cha Luka sura ya 13 na ule mstari wa 7. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi. Akamwambia, ama nianze tu kwa ule mstari wa 6. Maandiko yanasema hivi, akanena mfano huu: mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akatafuta matunda juu yake asipate. Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Uukate, mbona hata nchi unaiharibu? Akajibu akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao, hata niupalilie, niutilie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo uukate. Angalia huu mfano ambao Yesu anawachelea kwa ajili ya mtu asiyezaa na mtu anayezaa. Anasema hivi, mtu mmoja alimwachia mtu mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa kwenye shamba la mizabibu, akaenda kutafuta matunda juu yake. Angalia, huyo mtu aliyepandwa kwenye shamba la mizabibu ni nani? Ni wewe. Ambaye alikuwa amemwachia mtunzaji wa shamba la mizabibu ni nani? Ni mimi, mtumishi wa Mungu. Anakuja ndani ya nani? Ndani yako. Anaangalia, mbona huyu mtu hazai? Kata. Mimi kama mtumishi ambaye nimewekwa ni utunze ule mzabibu ambao ndio wewe, ninamwambia Bwana, ninaomba umpe na mwaka huu pia, niutilie samadi kwa maana ya mbolea, niusafishe huu mtini, niumwagilie vizuri. Usipozaa ndio ukate. Na mimi namwambia Mungu, ninaomba unipe nafasi juu ya maisha ya ndugu huyu anayenisikia sasa, mwaka huu nimhudumie, usimkate. Ninaamini atazaa. Endapo hatazaa ndio mkate, lakini kwa sasa usimkate. Gaili Mungu liye hai, usimkate. Gaili mfalme wa amani, usimkate mpaka pale ambapo nitatimiza wajibu wangu kama mtumishi, kuhakikisha naweka samadi kama hivi ninavyokuhubiria, ninaiweka samadi, ninaweka mbolea ili uzae, ili upate kumzalia Bwana matunda, ili upate kusimama, ili upate kuhusika. Angalia, kuna kazi nyingi za ufalme zinaendelea kule kwenye mlima wa maombi. Mpaka hivi ninavyoongea kuna ujenzi wa ule ukuta. Saizi tuko kwenye kozi karibia ya 4, tunaelekea kozi nyingine bado 4. Tunahitaji simenti, tunahitaji mchanga, tunahitaji kokoto, tunahitaji vitu vingi kwenye ufalme. Mzalie Bwana matunda. Tuna ujenzi wa sola kwenye hema kukutania ili pawe na mwanga, ili mtu yeyote anapoenda pale aanze kukaa kwenye mwanga, kusiwe tuna giza. Maana kule ni polini, umeme uko mbali. Kwa tumeamua tuanze na sola. Mzalie Bwana matunda.
Angalia, kuna mambo mengi ya ufalme. Mzalie Bwana matunda. Unaposikia ninatoa maelekezo kwamba kuna jambo fulani tunataka kulifanya kwa ajili ya mlima wa maombi ama kwa ajili ya kazi ya Mungu iwayo yoyote, usichukie, usione kama unaudhiwa, usione kama huyu mchungaji mbona sasa anatuhusisha kila wakati na kila siku. Ninataka umzalie Bwana matunda. Unapokuhusisha, ninakupa nafasi ya wewe kumzalia Bwana matunda. Ni fursa. Usije ukakaa mahali fulani ambapo mchungaji hataki kuwashirikisha watu wake mambo ya kutoa. Angalia, siku utakapoona mchungaji hakushirikishi nafasi ya kutoa, huyo mchungaji hakuwazia yaliyo mema, kwa sababu anataka usizae, alafu mwisho wa siku isiwepo sababu ya mbingu ya wewe kuendelea kuexist. Mbingu ione kwamba unaweza ukakatwa. Usikubali mchungaji awe yeyote. Muombe Mungu upate mtumishi ambaye atakuhimiza kama mimi ninavyokuhimiza. Kwa namna iwayo yoyote ninakuhimiza kwa sababu ninazijua siri za ufalme. Na Mungu amesema watu watuone na sisi kwamba tu watumishi wa Mungu, mawakili wa siri ya ufalme. Adui amekazana kuwafanya watu wasitoe sadaka, na mimi ninakazana kila siku, asubuhi, mchana na jioni, kuhakikisha ninasukuma kwa neno la Kristo, mtu amzalie Bwana matunda, watu watoe sadaka, watu watoe mafungu ya 10 ili wauteke ufalme wa Mungu. Nataka hilo lionekane ni la baraka kwako, lionekane ni fursa kwako. Na siku ya leo tunaenda kumwambia Mungu, tupe kukuzalia wewe matunda, tupe kukuzalia wewe matunda, tupe tusichoke kuzaa. Maanake tutakapochoka kuzaa ndipo tutaporuhusu nafasi ya sisi kukatwa, na hatupo tayari kukatwa. Tupe kukuzalia wewe asubuhi, mchana na jioni, tukuzalie wewe matunda, kwa maana kumbe unatutambua kwa matunda, haututambui kwa majina. Majina yetu yanaangaliwa kwa matunda tunayoyafanya, tunayoyazaa katika ufalme. Tupe kukuzalia wewe matunda. Mungu wangu ni mwaminifu sana, na ninajua ni mwaminifu kwako, anaenda kukutetea na mwaka huu utamzalia Bwana matunda. Nataka niombe kwa ajili yako, na nataka nitamke neno la baraka kwa ajili ya wewe kwenda viwango vipya. Nataka niombe sasa, na mara baada ya maombi haya utaiachilia sadaka yako na kumwambia Mungu, ninaomba nikuzalie wewe matunda. Hiyo ni jambo kubwa sana. Sadaka unamwambia Mungu, naomba nikuzalie wewe matunda. Na sadaka ya leo utakayoachilia, basi ninaomba uidedicate katika ujenzi wa sola, na hata kama ulishatoa ujenzi wa sola unaweza ukaidedicate tena, bado uhitaji ni mkubwa. Na sadaka leo unaweza ukaidedicate kwenye masuala ya mlima kwa ajili ya ujenzi wa ukuta, chochote kile, lakini sadaka yako iachilie ya kwamba Mungu, naomba nikuzalie matunda. Actually sadaka zote zinaenda huko kwenye ujenzi wa mlima wa maombi, lakini nataka ujue ya kwamba unatakiwa kumzalia Bwana matunda pasipo kuchoka, pasipo kunyamaza, kwa sababu ukinyamaza unatengeneza nafasi ya wewe kukatwa. Kwa mwambie Bwana, leo nataka nikuzalie wewe matunda. Nataka leo nionekane mbele ya uso wako kama tawi linalozaa, ili uzidi kulisafisha na lisikatwe kamwe. Nataka niombe. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninakushukuru kwa ajili ya neno la uzima uliloliachilia ndani yetu. Ninakushukuru kwa vile ambavyo unazidi kutufundisha na kuweka bayana neno lako wazi mbele yetu. Mungu uliye hai, asante kwa uaminifu wako wa ajabu. Asante kwa matendo yako makuu, Mfalme. Ninaomba e Bwana, mwaka huu tupe kukuzalia matunda. Mungu uliye hai, kila mmoja mmoja kwenye nafasi yake akuzalie matunda. Mimi mtumishi wako nikuzalie matunda kwenye nafasi yangu, na Mungu uliye hai, hata anayenisikiliza kwenye nafasi yake akuzalie wewe matunda. E Mungu uliye hai, ili tuwe tawi linalotakiwa kusafishwa na lizidi kuzaa sana. Tunaenda kinyume na tunakataa kabisa kuwa matawi yasiyozaa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunakataa kuwa tasa kwenye ufalme. Tunataka Bwana utupe neema ya kukuzalia wewe sana, na tuzidi kuzaa na tudumu kuzaa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, tunalibariki na kuliinua jina lako Yesu. Asante kwa neema yako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako Mfalme. Pokea sadaka zetu Mungu aliye hai asubuhi ya leo, sadaka za mfungo wa siku ya 39 ya kumkusiwe Mungu aliye hai, utupe neema ya kuzidi kuzaa kwa jina la Yesu. Sadaka Hii tunayoiachilia mbele ya uso wako ni sadaka ya kuzaa. Tukazae sana kwa jina la Yesu, tukazae sana katika jina lipitalo majina yote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen, amen, amen. Unaiachilia sadaka yako, alafu utakuja inbox uniambie hii ni sadaka ya kuzaa sana. Achilia sadaka yako iliyo bora, andika hii ni sadaka ya kuzaa sana, halafu utamuona Mungu akikutetea, Mungu akikupigania. Naomba nitoe maelekezo kwa ajili ya mfungo wa leo. Leo kuna makundi mawili, unachagua kundi unalolitaka. Kundi la kwanza, tunapofunga leo hatutafunga, yani ikifika saa 12, saa 12 jioni utapata kikombe cha chai tu. Kikombe cha chai saa 12 jioni, kikombe cha chai, alafu hutakula chakula tena, na kikombe cha chai kidogo tu, halafu baada ya hapo unaendelea mpaka kesho asubuhi. Sawa sawa. Kuna wengine ambao hamtakuwa na haja ya kikombe cha chai kama mnakunywa maji. Kwa hiyo kama unakunywa maji hutakunywa kikombe kile cha chai, lakini utakuwa na maombi kuanzia hivi saizi, tutaendelea mpaka usiku hadi asubuhi. Kwa asubuhi kesho utakuwa tumeifikisha siku ya 40. Kwa saa 12 leo usiku ya jioni nitatoa prayer point ambazo za wale watu wanaounganisha wanafunga masaa 24. Wale watu wanaofunga masaa 24, kwa maana ya kwamba unafunga kuanzia hivi unapitiliza mpaka kesho asubuhi ndio unafungulia, unakuwa umemaliza siku ya 40. Lakini mwingine, kundi la pili ni wale wasioweza kufanya hivyo. Wao watafunga kama kawaida, jioni watakula au watalala, halafu asubuhi wataanza mfungo tena. Kwa hiyo watamaliza saa 12 ya kesho Jumapili jioni. Kwa hiyo kuna makundi mawili unachagua wewe, yote ni sawa, hakuna cha utofauti, hakuna iliyo bora kuliko nyingine, yote ni sawa. Kwa hiyo unaweza ukaamua ukapiga kavu mpaka kesho asubuhi ukawa umemaliza siku 40, ama unaweza ukaendelea kama kawaida saa 12 na kesho tukaendelea tena mpaka tukamaliza jioni saa 12. Mungu akubariki sana. Kama utakuwa hujaelewa utaniuliza, lakini hivyo ndivyo maelekezo. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Unaweza ukaachilia sadaka yako ya kuzaa sana kupitia namba zifuatazo. Ile M-Pesa yetu ya lipa namba ndio number 1 priority, lakini kama umeshindwa kuitumia hiyo, basi unaweza ukaachilia kwenye namba 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.